Viongozi wa nchi za Kiislamu na Kiarabu wamekutana Doha, Qatar, baada ya shambulio la Israel dhidi ya nchi hiyo. Viongozi wa mataifa ya Kiislamu na Kiarabu wanakutana katika mji mkuu wa Qatar, Doha. Wanajadili jibu rasmi na la pamoja la kutoa kwa shambulizi la kigaidi lililofanywa na Israel dhidi ya Doha wiki iliyopita, ambalo utawala huo wa Israel umesema liliulenga uongozi wa harakati ya Hamas. Shambulio hilo limelaaniwa vikali katika eneo la kila pembe ya ulimwengu. Israel ilifanya shambulio wakati viongozi wa Hamas walipokuwa wamekusanyika katika ofisi zao mjini Doha kujadili mpango uliopendekezwa na Rais wa Marekani Donald Trump wa kumaliza vita vya miaka 2 vya mauaji ya kimbari vinavyofanywa na utawala huo wa Israel dhidi ya Palestina wa ukanda wa Gaza. Shambulio hilo lilifanywa saa chache baada ya waziri wa mambo ya kigeni wa utawala huo Gideon Saar kudai kwamba Tel Aviv imelikubali pendekezo la Trump ambalo lingepeleka kuachiliwa mateka wote 48 wanaoshikiliwa na Hamas huko Gaza, mkabala na kuachiliwa huru kwa Wapalestina wanaoshikiliwa kwenye jela za Israel na kusitishwa kwa mapigano. Israel imewaua wanachama watano wa Hamas na afisa mmoja wa usalama wa Qatar katika shambulizi hilo, ingawa halikufanikiwa kuwaua viongozi waandamizi wa Hamas ambao ilisema ilikuwa imewalenga. Qatar imewalika viongozi kutoka nchi za Kiarabu na Kiislamu kwa mikutano ambayo itakamilika kwa mkutano wa dharura wa viongozi wakuu wa Kiarabu na Kiislamu utakaofanyika siku ya Jumatatu. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limelaani kwa kauli moja shambulizi hilo mnamo siku ya Alhamisi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni Majed bin Mohammed Al-Ansar ameviambia vyombo vya habari kwamba mkutano huo utajadili rasimu ya azimio kuhusu shambulio la Israel ambalo ni kielelezo kingine cha ugaidi wa serikali unaotekelezwa na Israel. Viongozi kutoka Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC yenye wanachama 57 na Jumuiya ya Nchi za Kiarabu yenye wanachama 22 wanatazamiwa kuhudhuria mkutano huo wa Doha. Miongoni mwa viongozi waliothibitisha kushiriki mkutano huo wa Doha ni pamoja na Rais wa Iran Masoud Pezeshkian, pamoja na Waziri Mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif na Waziri Mkuu wa Malaysia Anwar Ibrahim. Siku ya Jumamosi, Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Usalama wa Taifa la Iran Ali Larijani alitoa kile alichokiita onyo kwa serikali za Kiislamu na kueleza kwamba kuna ulazima wa kubuni chumba cha pamoja cha operesheni dhidi ya uendawazimu wa Israel badala ya kutoa kauli tupu. Hata hivyo, Misri imetoa maoni kwamba lazima kuwe na jeshi la pamoja la mataifa ya Kiislamu na Kiarabu kwa ajili ya kuweza kupambana dhidi ya utawala wa Israel, lakini pia iwe mfano wa NATO katika mataifa ya Kiarabu, kwamba yeyote atakayeshambuliwa basi shambulizi hilo liwe na kisasi kwa wanachama wote. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utayajua mengi yanayojiri katika ulimwengu.